Kitabu cha Zaburi 23 na fungu lile la kwanza, Biblia inasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kwa sababu Daudi amekuwa ni mchungi kwa muda mrefu, anamfananisha Yesu au anamfananisha Mungu kama mchungaji. Unajua zamani mchungaji yuko tayari, hata hivyo Biblia inasema mchungaji mwema ni yule anayeweza kutoa maisha yake kwa ajili ya kondoo. Hivyo inaonyesha namna ambavyo mchungaji anaweza kujali kondoo wake. Unajua katika maisha yetu tunasafiri. Tunaposafiri hapa duniani, umewahi labda kusafiri na basi, umewahi kusafiri na meli, umewahi kusafiri na ndege. Haujawahi kujua habari ya dereva, lakini una uhakika ya kwamba unaweza kufika salama. Hujui CV ya dereva, lakini una uhakika ya kwamba utafika salama, au unaamini ya kwamba yule dereva anaweza kukufikisha salama. Swali langu ni hili: ikiwa katika safari zote hizo tunawaamini wanadamu ya kwamba wako salama, namleta kwako aliye mchungaji mwema ambaye anaweza kuyaongoza maisha yako. Kwa nini tunakuwa na mashaka badala ya kumtegemea Mungu ya kwamba yeye ndiye mchungaji wetu, anaweza kutuongoza na tukafika salama, kama ambavyo Daudi anasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Nikutakie baraka za Bwana Mungu ambaye tumefunuliwa katika kitabu cha Zaburi ya kwamba ndiye mchungaji mwema na ndiye mchungaji wetu, akachunge maisha yako, achunge familia yako, achunge mke wako, achunge watoto wako, achunge biashara zako, achunge familia yako kwa ujumla, akuchunge, maana Bwana atakapokuchunga utakuwa salama. Bwana nakubariki kwa tafakari hii fupi, iwe baraka kwako na kwa familia yako, kwa jina la Yesu, amina.